Okay, ningependa kuongelelea mambo ya BBI bado imeleta tumbo joto kwa taifa la Kenya. Juzi tumesikia majority leader wa parliament Aden Duale akikashifu mambo ya BBI akisema ati hakuna kukanyaga Garissa. Mimi nataka niambie Aden Duale, wewe kwa siasa yako ni Raila Amolo Odinga amekuinua mpaka mahali umefika. Wewe ulikuwa mchungaji wa mbuzi, leo hii umemea mpaka unataka kubishana na Raila Amolo Odinga. Na mimi nataka kuambia Aden Duale, chairman ambaye alichaguliwa wa BBI ni gavana wa Garissa ambaye anaitwa Kurani. Kama wewe hukuchaguliwa kama msimamizi wa BBI wa North Eastern, wachana na mambo ya BBI. Na mimi nataka kuambia Aden Duale, kama mnapinga BBI, kujeni asubuhi mapema mtuambie mnapinga BBI. Si kila siku kuongea hapa na pale, kuongea mambo machafu, kusema mambo ya BBI na mnasema mnaisupport. Na tulisikia ukisema mambo ya walimu. Mimi nataka kuuliza Aden Duale, wewe umekuwa majority leader saa hizi, hii inaenda miaka ya ngapi? Ya 7. Wewe hujaifikiria kutengeneza mambo ya security ya Northern Eastern? Wale walimu wanapigwa risasi huko Northern Eastern si wa jamii yenyu, ni wa Kikuyu, ni Wajaluo, ni wa Kalenjin, ni Wakamba. Ilihali leo hii wale wajane ambaye mabwana zao walipigwa risasi walimu, leo hii wanalia, watoto wao wanaangamia, na ilihali wao unasema ati bila walimu BBI sikuje Garissa. Na mimi nataka kuambia viongozi wa Garissa, iwezi kuwa wananchi wengine wanakuja kufanyia watu kazi na ilihali wanauliwa na kupigwa risasi. Hakuna mwalimu atakubali kuenda Garissa aende auliwe. Hiyo hawezi kubali. Wewe tena kichinjio ambayo unachinjwa ukiona. Kwa hivyo ni jukumu la viongozi wa Northern Eastern kushikana na kuweka mambo peupe peupe. Watu wanakuja kuwafanyia kazi. Si tunakubali hakuna elimu inaendelea Northern Eastern kwa sababu ya security. Lakini hao walimu wakikujwa huko mbona wanapigwa risasi? Hao watu migambo wa Al-Shabaab hawapigi jamii yenu risasi, wanapiga nywele ngumu risasi. Kwa hivyo sisi nataka kuambia Aden Duale, wewe umekuwa kama majority leader kwa parliament, ni kazi gani unafanyia watu ya jamii ya Waislamu huko Garissa, ambapo kila siku ukiamuka ni midomo midomo refu na hakuna kazi unafanyia watu? Kwa hivyo sisi tunakuambia Garissa tunakuja na Raila atakanyaga Garissa. Kama wewe ni mwanaume uko na makende 5, ukuje usimamishe mkutano ya BBI. Nataka kuambia Aden Duale, gavana alisema juzi wa Garissa atashikilia na ukuje uone kama utaharibu mkutano. Na sisi nataka kuambia gavana wa Garissa lazima ukae gangari, unaleta ujinga atandikwe. Hakuna ujinga itafanyika kwa hii taifa la Kenya. Na mimi nataka kuambia Aden Duale, hii BBI ni ya serikali. Ili wewe ni majority leader na unapiga BBI. Kwa hivyo mimi nataka kuambia wabunge, ujinga tena na ujinga. Huyu Aden Duale tutaka atolewe kwa hiyo kiti ya majority leader. Majority leader tuko na Waislamu ndani ya bunge. Tukitoa yeye tunapatia Muislamu mwingine anachukua hiyo nafasi. Ujinga tuwezi kubali. Mtu ako ndani ya serikali na anapiga document ya serikali. Kwa hivyo sisi tunataka kuambia Aden Duale, Raila atakanyaga huko. Pia tulisikia ujinga mwingine huku Meru. Kuna mbunge wa Meru anasema ati Raila hatakanyaga Meru. Tunataka kuambia watu, hizi midomo mnapiga, tutakuja huko tupatane na nyinyi. Tutakanyagana kama tulikanyagana Kitui. Kwa hivyo tunasema kwa mambo ya Garissa bila uoga, we are coming there and we will deal with you, you fucking fucking man called Aden Duale at majority leader. Majority leader na watu wa kwenye wanateseka, security hakuna. Nani atakubali kwenda kuuliwa kwa sababu ya kufundisha watoto ili walimu wanapigwa marisasi? Na mimi nataka kuambia TSC, msikubali kupeleka walimu ambayo wataenda kumaliza maisha yao huko. Tunataka kama ni mambo ikuwa sawa sawa, security iwekwe, walimu wakienda huko hakuna hofu. Kwa hivyo mimi nataka kusema kwa mambo ya BBI, Aden Duale, Aden Duale, dea Raila Amolo Odinga, dea BBI ni Garissa, tutapatana huko.